Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, mimi ni yule yule ndugu yenu Nasoro Mansur Nasor, ni mkurugenzi huduma za uwanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania. Bado tunaendelea kukumbushana mawili matatu yanayohusu usalama barabarani, na leo tutaangalia shabaha 12 zilizowekwa na Umoja wa Mataifa kwa lengo kuu la kuimarisha usalama barabarani ulimwenguni. Kwa hiyo kaa nami ili tuisikie kwa makini andiko hili na shabaha zenyewe ama huo mpango mkakati wa kupunguza hizo ajali au hayo malengo 12 yani yamewekwa kwa mantiki ipi? Lengo kuu ni kuhakikisha mpaka kufika mwaka 2030 basi angalau tuwe kila nchi imepunguza vifo kwa 50%. Kwa hiyo kama sasa tunasema ni kila mwaka tunapoteza watu 1,290,000 kwa ajali za barabarani, basi angalau tutakapofika mwaka 2030 iwe imepungua kufikia nusu yake ambayo nadhani ni 600 na kadhaa huko. Sasa basi twende tuziangalie shabaha zenyewe. Shabaha namba 1 inasema kufikia mwishoni mwa mwaka 2030 nchi zote duniani ziwe zimeandaa mpango kazi ya usalama barabarani yenye kuhusisha sekta mtambuka na yenye ukomo wa muda wa utekelezaji. Hapa wametaka kila nchi iwe na mipango kazi yake ya kupambana na ajali, lakini hiyo mipango isiyo kwa wenyewe tu jeshi la polisi peke yao, ishirikishe sekta mtambuka. Sekta mtambuka ikiwemo NGOs, wanahabari, abiria wenyewe, wamiliki wa vyombo vya moto. Hizo ndio sekta tunasema sekta mtambuka. Kwa hiyo hiyo ndio shabaha nambari 1. Lakini shabaha nambari 2 inasema kufikia mwaka 2030 nchi zote ziwe zimeridhia moja au zaidi ya moja ya mkataba wa Umoja wa Mataifa wa usalama barabarani. Kuna mikataba huko ipo ya kimataifa. Lakini namba 3, kufikia mwaka 2030 barabara zote mpya ziwe zimefika viwango kwa watumiaji wote wa barabara kwa kuzingatia usalama barabarani au kufikia kiwango cha nyota 3 ama zaidi. Hii ni kwa barabara ambazo zinakwenda kutengenezwa. Tunasema barabara ni kwa ajili ya watu, tofauti na sasa kwamba tunasema barabara ni kwa ajili ya magari tu. Hapana, yani kuwe na maeneo ya watembea kwa miguu, kuwe na maeneo ya wapanda pikipiki, waendesha baiskeli. Hiyo barabara inatakiwa iwe hivyo, ndo shabaha namba 3. Lakini shabaha namba 4, kufikia mwaka 2030 75% za safari zote barabarani ziwe zifanyike kwenye barabara ambazo zimekidhi viwango vya usalama barabarani. Barabara zenyewe ndo hizo ambazo nimetoka kuzielezea hapo juu. Lakini shabaha nambari 5 inasema kufikia mwaka 2030 100% ya magari mapya na yale yaliyotumika yawe yamekidhi viwango vya juu vya usalama kama inavyoshauriwa na kanuni za Umoja wa Mataifa, kanuni za viwango vya kiufundi vya kidunia au viwango vilivyowekwa na taifa husika. Mfano kama hapa kwetu gari la abiria tunasema lazima lifungwe kidhibiti mwendo, lakini kwenye sheria yetu inasema kuwe na gavana, lakini pia kuna yale masuala ya timetable. Je, yanasimamiwa ipasavyo? Hiyo ndio moja ya shabaha ya Umoja wa Mataifa katika kukabiliana na hizo ajali. Lakini shabaha namba 6, kufikia mwaka 2030 wanasema punguza kwa 50% magari yanayoendeshwa kwa spidi zaidi ya ile iliyowekwa barabarani, na hivyo basi kupunguza vifo na majeraha yanayotokana na ajali zinazotokana na mwendo kasi kwa 50%. Hapa sasa maana yake kwamba yale magari yote ambayo yanakwenda mwendo uliopitiliza yasiwepo barabarani, moja, yafungiwe tu leseni zake, lakini mbili, inaweza TBS ikaweka viwango kwamba alau gari yoyote itakapoingia katika nchi hii iwe isizidi spidi 80, yani iwe na spidi 80, tofauti na sasa basi tunaruhusu zinaingia zina spidi 160, zingine 140. Kwa hiyo hiyo ndio pia shabaha namba 6. Lakini shabaha namba 7, kufikia mwaka 2030 tunapaswa kuongeza wastani wa idadi ya waendesha pikipiki wanaovaa kwa usahihi kabisa helmet zenye viwango vya kufikia karibia 100%. Kwa hiyo tunapaswa ndugu zetu wa bodaboda wavae helmet, lakini sio helmet tu, ni helmet ambazo zina viwango vya kimataifa.
Haya, shabaha namba 8 wanasema kufikia mwaka 2030 kuongeza wastani wa idadi ya abiria wanaofunga mikanda au viti vya watoto kufikia karibia 100%. Yaani mpaka kufika mwaka 2030 tunapopanda kwenye mabasi tusikute abiria yoyote ambaye hajafunga mkanda. Lakini pia sisi tunasafiri na watoto wetu kwenye magari. Je, tunaweka vile viti vya watoto? Mpaka leo sheria yetu ipo kimya. Lakini kwa wenzetu huwezi kumpandisha mtoto chombo cha moto, hasa hizo gari au mabasi, bila kuwa na ile child resistant, kile kizuizi cha watoto. Lakini shabaha namba 9 kufikia mwaka 2030 kupunguza vifo na majeraha yanayotokana na madereva wanaotumia pombe au aina nyingine za madawa ya kulevya. Kwa hiyo hapa sasa jeshi linapaswa lielekeze nguvu kubwa kwa madereva kuwapima ulevi mara kwa mara, lakini na vilevi vingine, sio huo ulevi tu wa pombe. Sasa hivi kuna mirungi, kuna shisha sijui hizo, kuna kila aina ya vilevi. Lakini shabaha namba 11 kufikia mwaka 2030 nchi zote ziwe na sheria zinazoweka muda wa kisheria wa kuendesha gari na vipindi vya kupumzika kwa madereva wataalamu, au ziridhie kanuni za kimataifa au za kikanda zinazohusu eneo hilo. Mfano kama sasa hivi LATRA kwenye kanuni zao wamesema kabisa gari inayotembea zaidi ya masaa 8 angalau iwe na madereva wawili. Lakini hawa wenzetu wanakwenda mbali zaidi, wanataka mtu apumzike. Sisi leo dereva anatoka kwenye steering anakwenda kulala kwenye kigodoro, yumo humo humo kwenye gari, gari linatembea, maana yake hana muda wa kupumzika. Lakini shabaha ya mwisho ambayo tunasema namba 12 kufikia mwaka 2030 nchi zote ziwe zimeanzisha na kutimiza shabaha za kitaifa ili kupunguza muda uliopo baina ya inapotokea ajali hadi msaada wa kwanza wa huduma za kitaalamu unapofika. Hii ndiyo changamoto pia kwenye nchi yetu. Inapotokea ajali, ule muda wa kuokoa uwe wa haraka zaidi. Yaani tumekuwa tukishuhudia ajali zinatokea huko maporini mpaka gari ipite ndio inaona wale majeruhi ama hiyo changamoto. Unakuta sehemu nyingine gari imepata ajali, network hakuna. Majeruhi wale wanafika hatua na kwenda sasa mpaka wanafariki kwa sababu ya kukosa msaada. Kwa hiyo kuwa na muda wa haraka sana kwenye swala zima la maokozi. Kwa hiyo ndiyo shabaha namba 12. Lakini zipo nguzo zile za usalama barabarani 5 nazo ngoja tuziweke hapo hapo kabisa: usimamizi wa usalama barabarani, lakini nguzo ya pili barabara salama na usafiri salama, magari salama, watumiaji salama wa barabara na muitikio baada ya ajali. Nadhani kwa hayo ambayo nimeelezea hapo mtakuwa tumeelewana zaidi juu ya suala zima la shabaha za Umoja wa Mataifa kwa lengo la kupambana na ajali za barabarani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena wakati mwingine. Tukutane tena wakati mwingine.